Inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wana wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wetu wataona maono. So nataka tuende mbele za Mungu, ambia Mungu akujaze Roho wa Mungu ndio ukaweze kuona maono ya maisha yako, ukaweze kuona maono ya hiyo biashara yako, ukaweze kuona maono ya hiyo familia yenu. So tuende mbele za Mungu, uambie Mungu akujaze nguvu ukaweze kuona maono. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Nataka kuguzwa na wewe, nataka kuguzwa na wewe. Mwambie nataka kuguzwa na wewe, nataka kuguzwa na wewe. Moyo wangu, moyo wangu upo. Oh, karibu, karibu Yesu, karibu, oh, karibu Yesu, karibu. Sema karibu. Weka mikono yako juu, mwambie Yesu karibu. Moyo wangu, moyo wangu, oh, karibu, oh, oh, karibu. Mwambie Yesu karibu nihudumie. Mwambie karibu niponye Yesu. Oh, karibu moyo wangu, moyo wangu upo. Oh, nataka kibali cha Roho, nataka kibali cha Roho, oh, nataka oh, kibali moyo wangu, moyo wangu, mikono juu, oh, karibu, karibu. Mwambie Yesu karibu, karibu, oh, karibu. Zakatelelelelele. Rima mama zeketa. Oh, Yesu karibu, moyo wangu, moyo wangu upo. Oh, karibu, karibu, karibu Yesu. Oh, karibu, karibu Yesu, karibu kwa maisha yangu, mwambie karibu. Oh, Yesu karibu, moyo wangu pone. Njoo tumuabudu, njoo tumsujudie mwana-kondoo wa Mungu, Yesu wetu. Na kwa maana yeye ndiye kiongozi wa safari yetu ya kuelekea kwa Baba. Njoo, njoo, njoo tumuabudu, mikono juu, njoo tumsujudie mwana-kondoo wa Mungu, Yesu. Kwa maana, oh, yeye ndiye kiongozi wa safari yetu ya kuelekea kwa Baba. Njoo, njoo, njoo tumuabudu, mikono juu, njoo tumsujudie mwana-kondoo wa Mungu, Kwa maana, oh, yeye ndiye kiongozi wa safari yetu ya kuelekea kwa Baba. Kwa maana yeye ndiye kiongozi wa safari yetu ya kuelekea kwa Baba. Joel 2:28. Ambia Yesu akujaze nguvu. Mwambie sitaweza bila nguvu zako Yesu. Mwambie sitaweza bila mapenzi yako Rabi. Mwambie Yesu nijaze nguvu nikutumikie. Joel 2:28. Na baada ya hayo atamimina nguvu za Mungu juu yetu. Ambia Baba nijaze nguvu. Mwambie Yesu nijaze nguvu. Mwambie Baba nijaze nguvu. Mwambie sitaweza biashara bila wewe. Sitaweza biashara bila wewe Yesu. Sitaweza bila nguvu zako Bwana. Mwambie sitaweza bila mapenzi yako Yesu. Zikalabaganda la babozai. Mwambie Baba nitendee. Mwambie Yesu nitendee. Mwambie Yesu nitendee Bwana. Umenipendelea vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Mwambie Yesu ninakupenda. Mwambie Yesu ninakutukuza. Mwambie Yesu nijaze nguvu. Mwambie Yesu nijaze nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Baba, tujaze nguvu, tujaze nguvu, tukutumikie. Joel 2:28 inasema ya kwamba na wakati huo utamimina nguvu zako kwa mili yote yenye nyama. Bwana, ninakuomba Jehova, nguvu zako zishuke sasa. Baba, tembelea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Jaza biashara zao nguvu, jaza ndoa zao nguvu, jaza watoto wao nguvu, jaza kibali chao nguvu katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mungu, mwambie Yesu nijaze, nijaze nifanye kazi na nguvu zako, nijaze nifanye kazi na nguvu zako, nijaze nifanye kazi na nguvu zako. Ninakataa maroho ya kuzimu ambayo Baba huiba baraka zako, ambayo Baba huiba kibali chako, ambayo Baba huiba baraka zetu. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, Baba tujaze nguvu tukutumikie. Baba tujaze nguvu tukutumikie katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila mipango ya kuzimu. Kuna watu wako hapa Bwana, ni misingi na wasumbua. Kuna watu wako hapa Bwana walirudi nyuma kwa sababu ya misingi. Kuna watu wako hapa Bwana walirudi nyuma kwa sababu ya misingi. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Baba biashara zao zinapigwa na biashara za kuzimu. Kuna watu wameweka biashara na maroho ya kuzimu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, Baba usikubali yakamaliza roho za watakatifu, usikubali yakamaliza kazi za watakatifu. Enda mbele za Mungu, ambie Jehova nijaze nguvu nikaweze kupigana na maroho ya kuzimu. Mwambie nijaze nguvu. Kila mtu omba, mwambie nijaze nguvu, mwambie nijaze nguvu. Repe zila kazokotai, mwambie hii maisha sitaweza bila nguvu zako, sitaweza bila power yako Jehova. Kila mtu omba kabisa, lilia Mungu, mwambie sitaweza bila nguvu zako, sitaweza bila power yako, sitaweza bila uwezo wako. Mwambie Baba, hii biashara inahitaji nguvu, hii ndoa Baba inahitaji nguvu, hawa watoto wanahitaji nguvu zako, hawa watoto wanahitaji kibali chako, hii neema yako ishuke Bwana mapana. Waambie wanahitaji kibali chako Baba. Ninatangaza tujaze nguvu, tujaze nguvu, tuzinde misingi ya kuzimu, tujaze nguvu, tupigane na maroho katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna watu wamezaliwa wakiwa wakombozi wa familia zao, the deliverer of their family, lakini misingi imewalemea. Ninakuomba Katika jina la Yesu, hii misingi Baba itawaweza, ambao ni wakombozi wa familia, ambao ni wakombozi wa familia, hawatashindwa na hii misingi. Wajaze nguvu, wajaze nguvu katika jina la Yesu. Kila mtu omba kabisa, ambia Jehova, nijaze nguvu, mimi ni mkombozi wa hii familia. Hii familia ni mimi inangojea, hii familia ni mimi inangojea. Rezila Kazokotai, mwambie Baba, hii familia ni mimi inangojea. The deliverer of the family. Ninaongea na wakombozi wa familia ambao wamekuja hapa leo. Wewe ndio familia inategemea. Ambia Yesu akujaze nguvu, ambia Baba akujaze nguvu, mwambie Yesu akujaze nguvu, mwambie Yesu akujaze nguvu. The deliverer of the family. Nimekuja kuongea na kina Yusufu ambao waliuzwa Misri, ambao walionekana nyota yao mapema, wakauzwa Misri ndio wamalizwe. Baada ya kuuzwa Misri, Bwana, wakawa wakombozi wa kusaidia familia wakati kulikuwa na kiangazi. Nimekuja niongee na kina Yusufu ambao nyota zao zilionekana kitambo, lakini shetani anataka kuwamaliza. Hawataisha katika jina la Yesu Kristo, hawataisha katika jina la Yesu Kristo. Akina Yusufu pokeeni nguvu, akina Yusufu pokeeni nguvu, hata kama mtafungwa kwa jela, ninawaitishia malaika sasa, the deliverer of your family, wakombozi wa hizi familia hawatafungwa na maroho ya kuzimu. Kuna wale Bwana wa mabwana, vipawa zilionekana mapema, lakini shetani akawaibia, lakini shetani akawapora. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, akina Yusufu pokeeni nguvu, hata kama watawafunga Misri, baadaye watakujia chakula, kwa sababu wewe ni mkombozi wa familia. Repazila kazokotai rezila bazokorineto. Kuna wakina Jebezu mahali hapa walizaliwa vizuri, lakini wakakuja kugundua jina yao ilikuwa na shinda. Akina Jebezu, majina ibadilishwe, ibadilishwe hiyo jina uliitwa na uchungu, hilo jina linakutesa libadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Akina Jehova Roy, watu ambao wameitwa kwa familia, wakomboe familia zao. Madhabahu imewafinyilia, maroho chafu inawatesa, majina mbaya walioitwa ya uchungu na kukosa. Ninatangaza kutoka leo, Bwana, barikiwe, wainuliwe na watendewe na wewe. Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua. Tunapoingia kwa neno lako Baba, naitisha nguvu, naitisha kibali, naitisha neema, naitisha baraka. Wafungue waliofungwa, vifungo Baba zifike mwisho, kwa sababu ya utukufu na wema wako. Na Baba, ukitenda tutakushukuru. In Jesus name, amen. Karibuni, karibuni sana. Salimia jirani, mwambie karibu kwa neno. Hiyo sauti. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. God is good and all the time. Sema, and that is nature. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Aya, karibuni sana. Kuna watu naona huko na kuna nafasi huko, tafadhali. Ushers. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka. Nimekata kauli kumuishia. Nimepata kauli kumuishia kwa sababu ninajua yeye ndio wa pekee ako na ufunguo wa maisha yangu. Praise the living God. Karibuni sana, tumekuwa kwa mafundisho na hapo hapo tu ndiko tunaendelea mahali tuliachia. But leo ujumbe wangu uko pale pale, hata kama uko pale pale ni utofauti kidogo, but is the same topic ya kuhusu deliverance ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja nikuhubirie hivi. Kuna watu wengi sana mko hapa ambao mlijikuta kwa familia na nyinyi ndio Mungu amechagua muwe wakombozi wa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. So wewe umeitwa kuwa mkombozi, lakini vita inakulemea. Kwa sababu gani? Mnaweza kuwa watu 10 kwa familia, mnaweza kuwa watu 6 kwa familia, lakini wakati Mungu anakuja, ndio wote anawapenda, lakini kuna yule tu atachaguliwa. Huyu ndiye amebeba familia. Praise the living God. Hata kama kukuwe na walevi 10 kwa familia, Hata kama kuwe na watu hawapendi Mungu 20 kwa familia, kuna yule tu mmoja Mungu wanga anachagua, anainua, anasimamisha kwa mwanya, anasema huyu, hata kama wengine wameingia kwa ulevi, hata kama wengine hawanipendi, hata kama familia hii hainipendi, nitasimamisha tu mmoja, na huyu mmoja ndiye atakuja kutetea familia. Praise the living God. Na nimekuja niongee na wewe nikwambie hivi, hata kama umechaguliwa na Mungu utetee familia yenu, hautaishia kwa vita. Hata kama utayumbayumba, hata kama utapitia mazito, hata kama utapitia mawimbi, nimekuja nikwambie ni wewe Mungu amechagua. Na wewe ambaye umekuja hapa leo, nimekuja nikwambie na kuongelesha wewe umekuja hapa leo, wewe ndio umechaguliwa ukiwa mkombozi wa hiyo familia. Pokeeni malaika mkakomboe familia katika jina la Yesu. Hata kama vita imekuwa mingi, hata kama mambo imekuwa mazito, hata kama mambo imekulemea, nimekuja nikuambie wewe ndio umeitwa uwe mkombozi wa familia. Upokea hao malaika, upeleke kwenu nyumbani, ndugu zenu wafunguliwe, dada zenu wafunguliwe, mama wapone, wazazi wainuliwe in Jesus name. Umesikia dada amesema after 12 years mama yake ameishi kusumbuka. Wakati alikuja hapa kanisani, alitumwa tu kwa sababu Mungu alijua huyu mama hafai kuwa anapitia hii. Enda kanisani mahali fulani, enda Jesus Winner mahali fulani, kuja hapa na ukae hapo uningojee, nitaponya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mambo ni ngumu kwa familia. Wewe ambao umejitolea kutumikia Mungu, mambo inakuwa mzito zaidi yako. Kumbe huku unajua umezaliwa uwe mkombozi wa hiyo familia. Mambo inakuwa mzito, watu wanaachana na wewe, watu wanakudharau, watu wanakuona visivyo, kumbe hawakuelewi. Hii kufunga umefunga muda mrefu, hawakuelewi. Hii kutafuta Mungu siku na mchana, hawakuelewi. Hii kuendanga kanisani kila siku, hawakuelewi. Kumbe ulikuwa mkombozi wa familia, hawakukuelewa, lakini this time round watakuelewa, kwa sababu familia itakombolewa katika jina la Yesu. Wengine mnafunga mpaka mnakonda. Watu wanasema ni chakula hauna. Uko na chakula, ni eti usipofunga hii familia haitakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnatoa kwa madhabahu mpaka watu wanawaambia mnanga akili. Unatoa vitu zako kwa madhabahu mpaka watu wanakwambia unafikirianga tu kutolea Mungu, unafikirianga tu kwenda kanisani. Hata ukiwaeleza hawakuelewi, hawakujua wewe ni mkombozi wa hiyo familia, wewe ni mkombozi wa hiyo ndoa. Usipotolea Mungu, hiyo ndoa itapata amani. Nimekuja nikwambie, imefika wakati watakuelewa na matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Biblia inasema aishie kutafuta Mungu kwa siri, atakuja amjibu kwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Saa ingine mnatumikia Mungu na uchungu, haujui wewe umeitwa uwe mkombozi wa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watu hawaelewi, anakuuliza ni nini unaendeleanga kanisa, ajui usipoenda kanisa huyu brother hawezi kombolewa. Usipofunga uombe, hii familia itaishi kwa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu familia wakose Mungu wote, kuna yule tu moja Mungu anasimamishanga, na huyo ndiye anaonekananga na vita yote. Huyo pekee ndiye anaonekananga na shetani, kwa sababu anajua tukiachilia huyu afaulu atakomboa familia yote. Sasa unawekwa chini. Nimekuja nikwambie this time round, kama wewe ni mkombozi wa familia, hautaishia kwa hiyo vita. Mungu atakunyanyua ukiwa salama. Hautaishia kwa hiyo vita. Hata kama hawakupendi, wanakuitanga kama mtu ka kanisa, wanakuitanga kama mtu ka maombi, hawajui maombi yako ndio imembeba. Hawajui maombi yenu ndio inafanya waendelee. Ukistep tu mbaki kidogo, familia mzima inapigwa. Nimekuja nikwambie wewe mkombozi wa familia uko hapa. Kutoka leo na kutuma na malaika, utabeba majibu ya hiyo familia. Utabeba majibu ya hiyo familia. Wewe sikiza hii, utabeba majibu ya hiyo familia. Kile wengine walishindwa kupata, kile wengine walishindwa kujua, wewe utakuwa wa kwanza wa kujua ni nini inatesa familia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa example na kijana wangu mmoja hapa kanisani.
Wakati nilikuwa nauliza Mungu leo kutaenda aje, akanipia example na kijana mmoja wa kanisa hapa. So ninapokutumia na kutumia njuni wewe, nilipewa example nikaambiwa na wengine kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Simama njona. Wakati katika maisha yangu ya kuomba kuhusu watumishi wa hii madhabahu, kuna wale Mungu ananiambia omba hivi, fanya hivi, ombea huyu. So nikaelekezwa kwa huyu brother. Simweke kwa kamera. Nikaambiwa Njona anatumikia Mungu sana. Ndio kuna wengine kwa hiyo familia, but huyu kipawa cha utumishi kimewekwa ndani yake. Na hicho kipawa cha utumishi kimewekwa ndani yake. Sikiza vizuri. Anytime huyu brother anatamani kutumikia Mungu, anytime anatamani kusonga mbele akomboe familia, misingi inasema hapana. Huyu akitumikia Mungu tutabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna siku nikakwambia funga siku ngapi? Eh? Ni nini ilitokea? Kuna vile ilitokea. Njuu shetani alijua. Mpaka wazee wangu hapa wakacheka. Ni wakati tuliongea akaniambia, hey, ni ile 14 days ulimwambia afunge. So mimi nikamwambia baba, funga 14 days. Baada tu ya kumention 14 days, kijana alipepetwa. Brother alipandishwa juu chini. Eh? Lakini sasa hii umerecover. Uko sawa saa hii. Juu tu ya kutaja funga 14 days. So huyu akiwa mkombozi wa familia, kwa hiyo familia yote unaweza kuta hakuna mwingine anaangaliwa. Wengine watakaa vizuri, wengine watakula na wakunywe, wengine watavaa vizuri, lakini huyu asitajiwe mambo mazuri. Akitajiwa pepo inakuja inampinga, juu inajua tusipomzuia hii familia yote itafanya nini? Itafunguliwa. Wakati mwingine tunaongea na yeye. Tunaongea, tunaongea, tunaongea. Sasa nikakuja kuambiwa pastor, si shinda yake, ni vita ya kwao iko juu, lakini msukume mpaka mwisho, atakuja kuwa mkombozi wa kizazi ya kizazi ya kizazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine kufunga unakuta ni shinda, na si wewe, ni roho inajua huyu akifunga atafaulu, tutapigwa. So lazima wamfinyilie. Na wengine kama nyinyi hapo, haujui ni nini na kusumbuanga. Wengine familia iko sawa, wengine pesa si shinda, wengine hata ukitaka wakukopesha watakukopesha. Lakini wewe mtu wa kanisa ambaye amechaguliwa na Mungu kusimama kwa mwanya kutetea familia, ukijaribu hata hiyo pesa upati. Nimekuja nikwambie, imefika wakati Jehova akutoe hapo na usimamie familia yenu na uitoe kwa kifungo katika jina la Yesu Kristo. Kwetu niko hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Niko hivyo tu, niko kwa kamera sitaongea mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenipitisha mitisho, pitisho, pitisho, kutolewa nyumbani, unapelekwa Kiserian, unapelekwa sijui wapi. Kumbe Mungu tu alikuwa anajua huyu brother ni mkombozi, nitampitisha, nimpitishe, nimpitishe, kisha baadaye nitakuja kumkutanisha na mchungaji ambaye atamshika mkono, na akimshika mkono atakomboa kwao na atakomboa jamii zingine. Nimekuja nikwambie, katika hali ya kusukwasukwa, katika hali ya kupigwa pigwa, katika hali ya kufanywa fanywa vile utafanywa, nimekuja nikwambie utatokea ukiwa mzima na utakomboa hiyo familia shetani anapinga katika jina la Yesu. Wengine wazee tuko hapa, haujui shinda ni nini. Ulizaliwa ukiwa mkombozi. Ulizaliwa ukiwa the deliverer of that family. So whatever is going, kile unapitia, unapitia kwa sababu wewe ni mkombozi wa familia. Wengine tunapitia rejection, wengine tunapitia kutopendwa, wengine tunapitia masaibu. Kumbe tu Jehova alikuita uwe mkombozi wa kwenu.
Na mimi nimekuja nikupatie nguvu ya kusonga mbele. Upokee malaika wa kusonga mbele. Useme kutoka leo nitabeba majibu ya hii ndoa, nitabeba majibu ya huyu brother mlevi, na kutoka leo atatoka kwa ulevi. Ile watu wengine wamekosa majibu ya biashara, nimekuja nikwambie, utakuwa unawaita unawaambia hii biashara yako ukifanya hivi itafanyika hivi, na kutoka hapo biashara inachipuka. Hao malaika ndio ninawaletea leo. Pokeeni hiyo nguvu ya kukomboa familia zenu. Hata kama uliitwa majina ngapi, hata kama uliambiwa ujisaidii, nimekuja nikwambie, hawangeweza kukuelewa, hawangeweza kukushika, hata ungewaambia hawaamini, hawajui, wanakuita maskini, kumbe unalipa kifungo ya familia. Lakini kutoka leo hiyo kifungo kinakatika, wataanza kukuelewa katika jina la Yesu Kristo. Ukiwaeleza si kazi shinda, kazi ziko, lakini mbona upati? Unapigania brother yako umoja apate kazi, lakini hawakuelewi, wanasema weke dhao. Praise the living God. Ukiwaambia ni mimi si eti sipatangi kazi, ninapatanga kazi, wanakuambia ni uongo, kwa sababu ungepata ile kazi uende, huyu brother yako angetoka kwa kifungo, huyu sister yako angetoka kwa kifungo. Mungu alikuchelewesha kidogo ndio udeal na mambo ya familia. Ukiwaambia wakuelewi, ukiwaambia wakushiki, lakini kutoka leo wataanza kukushika katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni malaika wakombozi wa hiyo familia. Hizo familia pokeeni malaika. Hizo familia mnapigania kutoka leo mtashinda katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mawimbi ni mengi, nimetumwa nikuhubirie nikwambie, hata katika hiyo mawimbi, hata katika hiyo kusukwasukwa, hata katika hiyo masumbuko, Jehova ako pamoja na wewe. Hata kama mawimbi baharini ni mengi, Jehova ako pamoja na wewe. Ni siku itafika aamuke na ainue mkono aseme it is over, na hiyo dhoruba iache kuendelea. Nimekuja nikwambie kutoka leo, dhoruba zote za maisha yenu Jehova amewatumanishia malaika. Wewe ni mkombozi wa familia. Dhoruba zote zinafika mwisho, dhoruba zote zinafika mwisho. Wakombozi wa familia ndio naongea na wao, na wale wamekuja hapa leo, nikwambie kutoka kwako hakuna mwingine atakosa kazi. Kutoka kwako hakuna mtu atakosa ndoa. Kutoka kwako hakuna mtu ataaibishwa. Kutoka kwako hakuna mtu atadharauliwa, kwa sababu utawashikia kamba, na ukiwashikia kamba mtasonga pamoja. Naongea na wazee wa kanisa, mtakomboa kizazi kingi, mtakomboa kizazi kingi, mtakomboa kizazi kingi. Nikiwa na nyinyi tutatembea na hawa, tunasonga kwa bahari tunaondoka, tunakanyanga maji inaondoka, tukikanyanga maji ikiondoka tunapitia katikati na watu wa Mungu. Nimekuja nikuhubirie leo, nikwambie kutoka leo wataanza kukuelewa. Hawangekuelewa juu ya vita, hawangekuelewa juu ya vita, hawangekuelewa juu ya vita, lakini kutoka leo utakuwa unawaambia angalieni kile Mungu ametenda. Haleluya. Kumbe unatisha hivi. Kumbe una nguvu hivi. Hiyo ndio wimbo tutaimba ya kuangalia ndugu yako mlevi ametoka kwa ulevi, dada yako mwenye angeolewa ameolewa, baba yako ametoka kwa ulevi, mtu ambaye alisoma kwenu hakuwa na kazi ako na kazi. Sasa utakuwa mbele ukisema kumbe unatisha hivi. Ukiangalia wote wamefunguliwa. Pokeeni malaika katika jina la Yesu. Pokeeni malaika katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi ningekosa kuelewa hii, ninge lose hope mapema sana. Lakini juu nilielewa. Saa hii nikienda nyumbani nakuta maji. Nikienda nyumbani nakuta ng'ombe za maziwa. Nikienda nyumbani nakuta kumejengwa. Ninaambia Jehova, uliyekuwa na mimi kwa jangwa, uliyekuwa na mimi kwa mateso, au kutaka nikufie njiani, nililipa gharama muda mrefu. Marafiki zangu wakanicheka, wakasema alisoma lakini ni mwenda wazimu, kumbe anaishingi kanisani, kumbe nilikuwa nalipa gharama. Saa hii kanisa ikiwa kubwa ndio wananielewa nilikuwa nalipa gharama. Nimekuja nikuambie leo, wale hawakukuelewa kutoka leo wataanza kukuelewa.
Wale wanakuonanga kwa keyboard hata uendi kazi, unapiga keyboard kutoka hapo, wataanza kukuelewa. Wataanza kukuelewa. Wataanza kukuelewa. Wataanza kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnadharauliwa, wengine mnapitia mateso. Wengine wanafanya vitu zao, wengine wanafanya vitu zao, wewe tu uko hapo unalipa gharama. Wengine wako kule wako, wewe tu uko hapo unalipa gharama. Wengine wako kule kuko, ukitaka muanze project inakataa juu wanakupiga vita. Wataelewa siku moja. Mzee unasikia? Watakuelewa siku moja. Watakuelewa siku moja. Watakuelewa siku moja. Ambia mwenzako watakuunderstand siku moja. Waambie watakuelewa siku moja. Waambie tu ngojea. Ngojea tu. Nimalizane na huyo brother mlevi. Nimalizane na huyo sister anatokanga kwake akirudi. Waambie ngojea tu. Nimalizane na hao familia isomangi. Waambie wangojee tu. Hii boma inapitia mateso ya kutojenga. Wangojee tu kuanzia kujengwa. Wataniona nimetokea. Nikitokea, sitawahi nyamazisha tena. Juu nimelipa gharama ya watu kusoma. Nimelipa gharama ya watu kubarikiwa. Nimelipa gharama ya watu kuinuliwa. Waambie wangojee tu. It is just a matter of time. I'm coming out alive. Pokea malaika katika jina la Yesu. Kumbe unatisha hivi. Oh, kumbe una nguvu hivi. Mwambie watakuelewa siku moja. Waambie watakuelewa siku moja. Waambie watakuno siku moja. They will know you one day. Ukimalizana na vita ya mchanga ya kwenu, ukimalizana na vita ya kutoajiriwa kwenu, ukimalizana na vita ya kutojenga kwenu, Jehova akikuchomoa atakuchomoa ukiwa sawa. Haleluya. Ukiwaambia ni kazi unapatanga unakosa kwenda, wakuelewi, wanakuita kidhao. Wengine uko kanisani mchana, Wednesday uko, Friday uko, Wednesday uko, kunanyesha huko, wanasema uko addicted. Wewe ni paka ya kanisa, wewe ni nyau ya kanisa, wewe ni nini ya kanisa, paka ya kanisa. Waambie ningojee tu kidogo, nimalizane na hii vita ya familia. Waambie ningojee tu, nimalizane na hii vita ya familia. Nikitokea ndugu yangu ananifuata akiwa mchungaji, sister yangu ananifuata akiwa ameolewa na harusi, kijana ananifuata na biashara kubwa. Kumbe hawakuelewa unapigana vita. Kutoka siku ya leo, dhoruba zinafika mwisho na vita inafika mwisho, unatokelezea ukiwa mzima. Haleluya. Baba anakuja na chakula anagawa kwa watoto, anabaki bila. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unagawianga wengine, unabaki bila. Kumbe kuna kifungo unalipa, kumbe kuna gharama umelipa. Wakiambiwa hawajui hiyo, wakiambiwa hawafanyi, hawatambui hiyo. Lakini wewe kutoka leo unapokea malaika ya kuwa the deliverer of the family. The deliverer of the family. Soma maandiko, soma maandiko, soma maandiko. Wengine tulisoma na wao, mliwaona hapa. Wanakuja wakiwa saa, nikiwaambia tulisoma na wao hamuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii wananiambia enyewe ulikuwa na Mungu hata shule. Huyo Mungu ndio ninataka mimi. Soma
Wakorintho wa kwanza 4.
Corinthians, no.
Ni Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 9.
Anza na Genesis 37. Genesis 37, 8 to 11.
Tasoma Mwanzo 37.
Mwingine aandae hiyo First Chronicles 4:9.
Yes.
Ehe.
Nitasoma.
Ndio.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia,
wewe unakusudia kututawala?
Ehe.
Hivi kweli wewe utatutawala sisi?
Ndio.
Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia. Mstari wa 9. Kisha akaota ndoto nyingine akawaambia ndugu zake akisema, Sikilizeni, nimeona ndoto nyingine wakati huu, jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia. Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani uliyoota?
Ndio. Aha. Aha.
Hivi kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe hadi nchi?
Ndio.
Ndugu zake wakamuonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni.
Aha. Achia hapo. Naongea story ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu nyota yake ilionekana mapema kwa sababu alikuwa na certain assignment yenye alikuwa amekuja kutekeleza. Praise the living God. Na wakati aliona hiyo maono, akaenda kuambia ndugu zake, akaenda kuambia baba yake, but hawakumuelewa. Praise the living God. Wakamwambia itakuwaje sisi tukuinamie? Praise the living God. Nimekuja nikwambie kuna maono Mungu alikuambia ya familia yenu. Wakati ulienda kuambia ndugu zako hawakuelewa. Praise the living God. Wakati ulienda kuambia wazazi hawakukuelewa, but wanangojea matokeo inakuja kidogo kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na akatoka hapo kwa sababu ya kibali chenye alikuwa nacho. Ndugu zake wakataka kumumaliza, lakini ndugu yao mkubwa Ruben akawaambia hapana, tusiue huyu, wacha hata tumuuze haende huko. Immediately caravan ikiwa inapitia hapo, wakamuuza akapelekwa Misri. Praise the living God. Hawakuwa wanajua Yusufu alikuwa na nyota, na hii nyota ilikuwa ikuje siku moja isaidie. Nimekuja nikuambie leo, wewe ni Yusufu wa hiyo familia. Ukiwaambia maono hawakushiki, ukiwaambia kile unataka hawakushiki. Wanasema afadhali hata wakumalize, wanasema afadhali hata wakuue, lakini Jehova ishie milele. Anajua wewe ni mbegu ya Mungu, na hii mbegu ya Mungu haiwezi kufa. Wakamtoa hapo wakampeleka Misri. Siku moja kukakuwa na kiangazi sana, wakachukuana wakaenda Misri. Yule ambaye waliuza, huyo huyo ndiye alikuja awe mkombozi wao. Nimekuja nikwambia, hata kama walikufinyilia chini, hata kama walikuweka chini, siku moja unakuja kuchipuka, na ukichipuka utakuwa msaada kwao. Haleluya. Ikafika siku ya kiangazi, ndugu zake na wengine wakatoka wakaenda kutafuta chakula. Wakati walienda Misri wakakuta alifanywa prime minister, na wakati waliingia pale wakapewa chakula vizuri, na ndugu yao Yusufu akawa notice akasema hawa ni wale watu wangu. Lakini Yusufu hakukufa moyo, kwa sababu alikuwa anajua kuna familia anapigania, kuna watu anakuja kutoa kwa njaa, na Biblia inasema ya kwamba walipewa chakula mingi sana. Nimekuja nikwambia siku ya leo, wewe ni Yusufu alitaka kukumaliza, wewe ni Yusufu alitaka kukuweka chini. Hawakuwa wanajua uko na mbegu ya Mungu. Siku moja watakuja kuomba msaada kwako, siku moja watakujia msaada kwako, siku moja watakujia msaada kwako. Siku moja watasukumwa na shinda, hiyo shinda itawaleta kwako, na wakikuleta kwako utawaambia nilipigana vita, sasa chukueni twende. Pokeeni malaika katika jina la Yesu. Inukeni na nguvu za Mungu kutoka leo. Hiyo vita unapigania familia haitakumaliza katika jina la Yesu. Hautaisha katika jina la Yesu. Wakakuuza wakifikiria watakumaliza, wakakutupa huko wakifikiria watakumaliza. Wakikuja kuingia kwa ofisi wanakuta ni wewe wanapigia saluti. Bwana Yesu asifiwe. Walisema haka hakana maono, haka ni kamtu kanasema mambo yake, haka ni kamtu akajui vile kanasema. Huyo ni wewe. Ukiwaambia wakushiki, ukiwaambia wakuelewi, but siku moja watakuja wakukute kwa kiti unasunguka, unawaambia mnataka aje. Walikudharau ukiwa mdogo, wakakudharau maono yako. Kutoka leo Roho wa Mungu akujaze nguvu, akutetee na akupiganie, akuinue viwango vingine, akuinue viwango vya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. The deliverer of the family. Beba hiyo malaika katika jina la Yesu Kristo, upate majibu ya familia. Chochote kingine wenye hawana, wewe utakuwa unawaambia pangeni hivi, Tuendeni hivi, tukifanya hivi tutabarikiwa, tukichukua hii tuweke hapa kutakuwa na neema. Nahitaji huyo Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama uko mdogo kiasi gani, utakuwa unatoa mamlaka kwa familia yenu. Watakuwa wanasema kama fulani hayuko hapa hatuwezi sefanya hii juu hayuko, wanakungojea mpaka unakuja. Kumbe umebeba malaika ambaye anasema ninajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Msijali na life. Unalipa gharama. Siku yenye gharama inafika mwisho, hapo ndio na wewe unainukia. Lakini nasema kutoka leo, hata kama gharama ilikuwa mrefu, ianze kufupishwa, ndio hata wewe ufurahie maisha katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Tumemaliza. Simama kwa miguu yako. Enda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ni mimi huyo pastor amesemea, nipatie nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, kuna watu umeita wawe wakombozi wa familia zao. Kuna watu umeita wakuwe deliverer of their families. Lakini pambo wanapitia mazito. Kila mtu simama tafadhali, omba. Kila mtu anapitia mazito. Ninakuomba Baba, nipatie nguvu ya kutetea hii familia. Nipatie nguvu ya kupigana hizi vita. Nipatie nguvu ya kusonga mbele. Nipatie nguvu ya kupinda, ya kusonga mbele. Mimi ni mkombozi wa hii familia. Huyu brother hatakufia kwa umaskini. Huyu brother hatateseka kwa kifungo nikiwa. Huyu brother hatateseka kwa mateso nikiwa. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, Baba, tupatie nguvu ya kuwatoa kuzimu. Tupatie nguvu ya kuwatoa kwa vifungo. Tupatie nguvu ya kuwatoa kwa vifungo katika jina la Yesu Kristo. Tupatie nguvu ya kuwatoa kwa vifungo. Repezila kazokotai. Tupatie nguvu ya kuwatoa kwa vifungo. Tupatie nguvu ya kuwatoa kwa vifungo. In Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukae chini. Uko hapo, umesikia kile nimehubiri na uko mmoja wa hao.